Marekani yamruhusu Ukraine kumpiga Urusi kwa makombora ya masafa marefu. Mwalimu Isaya Benson yupo hapa kututhibitishia kwamba hii imekaaje. Je, ni kweli? Karibu sana mwalimu.
Yeah. Asante sana, lakini naona unaongea kwa bashasha as if ni kitu kizuri, lakini kifupi hicho kitu sio kizuri.
Yeah. Mimi mwenyewe najua.
Hicho kitu sio kizuri hata kidogo, kwa sababu kumbuka Donald Trump amekuwa akisema kuwa anataka aitoe dunia kwenye vita vya tatu vya dunia.
Yeah.
Kumbuka hata wakati hivi vita vinapotokea kati ya Urusi na Ukraine, kama unakumbuka vizuri, nikukumbushe kuwa Donald Trump alisema kuwa dunia inaingia kwenye migogoro kwa sababu ya kuongozwa na viongozi wapumbavu. Akasema mimi ningekuwa rais hivi vita visingetokea. Na mpaka sasa Donald Trump ameingia sasa, wanachojaribu kukifanya. Kumbuka Donald Trump anatakiwa aapishwe tarehe 20 mwezi wa kwanza. Maana kwa sasa hivi ni rais mteule, lakini bado serikali ya Marekani inaongozwa na Joe Biden pamoja na msaidizi wake huyu Harris Kamala ambaye walikuwa juzi kwenye kinyang'anyiro na bwana Donald Trump.
Yeah.
Kwa maana yake sasa alichokiongea Donald Trump ni kuwa anataka iepushe dunia na vita vya tatu vya dunia. Na ndio maana ikawa sasa Zelensky walikuwa wamemwekea vikwazo dhidi ya makombora waliompa kuweza kuishambulia Urusi ndani ya Urusi moja kwa moja, kwa sababu yale makombora target yake ni ndefu, sawa, yana kilomita ndefu. Mfano Marekani alitoa ATACMS na HIMARS. Unakuja Ufaransa yeye alitoa Scalp za kwake. Unakuja Mwingereza alitoa Storm Shadow. Unakuja Mjerumani yeye za kwake alitoa Taurusi. Sasa baada ya Marekani kuruhusu na wengine pia wameunga mkono ilo kuwa na wao makombora yao yatumike ndani ya kuishambulia Urusi moja kwa moja. Sasa madhara yatakuwa ni makubwa kwa sababu hawakubaliani na Donald Trump, kwa sababu Donald Trump anapowalazimisha waingie mezani. Kumbuka kitu kimoja bwana Niko, huyu Zelensky kwenda kuivamia Kursk alikuwa na maana. Alikuwa na maana kwa sababu Urusi si ameingia ndani ya Ukraine, kwa na akaingia ndani ya Urusi huku mkoa wa Kursk ambao uko karibu na Sumi, mkoa wa Sumi wa Ukraine.
Yeah.
Kwa akaingia ndani ili kwamba sasa na wewe nimekupiga na wewe ulikuwa umenipiga, kwa tuingie sasa tukae mezani kwenye mazungumzo, uniachie majimbo yangu. Lakini hicho kitu Putin hataki kuelewa, na Putin kule amewakaanga vibaya mno huko Kursk. Sawa. Kwa hiyo sasa maana yake ni kuwa ni nini hasa hili tunalojaribu kuliangalia ni kuwa hii kumruhusu Zelensky, kwa sababu Zelensky kwanza wewe unajua vizuri sana yule anavutiaga bangi chooni. Yule ni kichaa, ni comedian.
Comedian.
Ye watu wanapokufa anafikiria ndio utani, lakini kumbe ndo watu wanakufa vile. Kwa hiyo maana yake sasa kinachotakiwa ni nini? Wamemruhusu Zelensky aweze kuishambulia Urusi moja kwa moja, kwa sababu yeye aliwapelekea mpango, plani ya ushindi. Umeona hiyo victory plan aliwapelekea kuwa jamani, mimi nitapiga hapa, nitapiga hapa, nitapiga na hapa, lakini walikuwa wameweka vikwazo. Kwa hiyo kwa wakati huu ni kama kumlazimisha Donald Trump atakapokuwa ameapishwa asirudi nyuma. Ndio maana unaona Biden anaenda spidi sana kujaribu kufanyaje, kujaribu kumruhusu sasa Zelensky ili aweze kushambulia kwa makombora haya ambayo wamempa ya makombora ya masafa marefu. Wanasema yeye Zelensky anasema kama Urusi anaipiga Ukraine, kwa nini mimi nisishambulie Urusi? Na Urusi yeye amesema kuwa hasa wanaingia kwenye nyuklia. Ndio maana nikakwambia sio jambo la kulifurahia sana, kwa sababu sasa tukiingia kwenye nyuklia inakuwa tofauti. Kwa nini waliweka vikwazo? Waliweka vikwazo kwa sababu Putin alisema Zelensky akishambulia mfano na makombora ya Ufaransa ambazo ni Scalp, maana yake yeye Putin atajua moja kwa moja Ufaransa imeingia kwenye vita na Urusi. Na hivi sasa hivi walivyoruhusu hivi, maana yake Putin anachokiongea ni kuwa NATO imeingia kwenye vita na Urusi moja kwa moja, na yeye ataanza sasa kupiga nini? Kupiga huko kwao. Ila hawa watu wa Ulaya wamesema huyu naye anaongea tu, wewe bwana Zelensky wewe piga tu, anaga hawezi akashambulia. Kwa hiyo ndio hasa taarifa zilivyo.
Ya, tumeona NATO pamoja na Ukraine wameshirikiana kwa muda mrefu kumpiga Urusi na bila mafanikio. Wametumia gharama nyingi, wamepoteza silaha nyingi bila mafanikio. Kwa hichi ambacho amekifanya bwana Joe Biden kumruhusu huyu bwana akaipiga Urusi kabla huyu bwana Trump hajaingia madarakani rasmi sasa. Je, inawezekana anatafuta namna ya kusafisha uchafu wake na gharama aliyotumia kuipoteza ili kusudi aonekane kwamba amefanya kazi kwa sehemu fulani?
Ya, ni kweli ulichokiongea ni ukweli kabisa, kwa sababu kitu wanacholaumu Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani ni kuwa Donald Trump anaposema vita viishe, manake yale majimbo matano inatakiwa Vladimir Putin apewe. Kwa hiyo wanasema kama Putin atapewa haya majimbo matano, inamaanisha kuwa Putin anaweza akawa na hamu tena ya kutaka kuichukua Ukraine nzima, na akiichukua Ukraine nzima itakayofuata ni Poland, akiichukua Poland itakayofuata ni Latvia, akiichukua Latvia kitakachofuata atachukua Ulaya yote. Umeona ndio nini, ndio wasiwasi wao. Lakini Vladimir Putin alisema mimi sihitaji Ukraine, mimi nataka tu haya majimbo matano ambayo ni wa Ukraine wanaongea Kirusi, lakini waliokuwa wanauawa. Kwa hiyo wanaona sasa huyu Donald Trump yeye kusema kuwa hii kitu iishie hapa na huyu achukue, manake wale watakuwa wamefanya kazi bure. We miaka miwili karibia miaka mitatu wametoa silaha, wametoa fedha, askari wamekufa kule. Kwa hiyo wao watu wa Ulaya pamoja na Marekani watakuwa wamefanya kazi bure ambayo wamepoteza fedha nyingi. Lakini ndio msimamo wa Donald Trump ambaye amesema piga ua, lazima vita viweze kuisha. Sina hela mimi ya kufadhili vita ambavyo havituhusu, wakati huku Marekani bado ina struggle na mambo kadha wa kadha.
Nataka kufahamu kwamba sababu maalum ambayo imemfanya huyu bwana Putin kuyang'ang'ania haya majimbo ndani ya Ukraine.
Yes.
Je, inawezekana kwamba yeye ametumia njia hiyo kwa ajili ya kuweza kujilinda kwenye nchi yake?
Jambo la kwanza kabisa kwenye mikataba, rudi kwenye mikataba wakati Umoja wa Kisoviet unavunjika. Na taifa la kwanza kabisa kuvunja au kuondoka kule kwenye ule Umoja wa Kisoviet au Soviet Union, USSR, ilikuwa ni taifa la Ukraine. Kwa hiyo kati ya mikataba waliowekeana na Urusi, pamoja na kuwa wao umejiondoa, si ndio? Na ameacha kufuata zile sera za nini za ukomunisti. Kwa ameamua kwenda upande wa nini? Upande huu wa magharibi. Mojawapo ya masharti waliowekeana mwaka 1991 ni kuwa Ukraine asiwahi kujiunga NATO. Lakini Ukraine amekuwa akitafuta hiyo nafasi kwa muda mrefu sana, anataka ajiunge NATO. Unajua hati za Ukraine kwanza ni chafu, yaani kwa utaratibu ule wa kujiunga NATO haiwezekani, lakini watalazimisha, si unajua? Kwa sababu pale taifa linaloongoza kwa rushwa na mambo ya ajabu ni taifa la Ukraine. Kwa maana yake hilo ni jambo ambalo liko hivyo. Sasa hii yote Putin kwa nini anavamia pale? Kwa nini Putin anapiga? Hii ni sababu pia mojawapo katika sababu nyingine za kuwa hii nini Ukraine isijaribu kujiunga NATO, kwa sababu kujiunga NATO, Ukraine ikishaingia NATO, ukumbuke ukishakuwa mwanachama wa NATO, manake mtu yeyote akikukorofisha NATO nzima inakuja pale. Kwa hiyo wanachokitafuta NATO, wanataka kupigana na Urusi, lakini watapitia wapi? Inabidi wapitie Ukraine. Watapitaje Ukraine? Na Ukraine sio mwanachama. Kwa hiyo inabidi wamuunge wapi? Wamuunge NATO, jambo ambalo Donald Trump amelikataa, amesema Ukraine haiwezi kuingia wapi? Kuingia NATO. Kwa hiyo ndio maana sasa ndio maana unaona sasa Putin yuko ni mkali sana, kwa sababu huyu akijiunga NATO ni sawa na umuweke adui kwenye sebule yako pale, alafu wewe umebaki huku chumbani. Umeona? Yes.
Sasa kila kiongozi anayekuja tunaona anakuja na sera tofauti. Huyu bwana Joe Biden ametumia vita kupata faida kwenye nchi yake, pamoja na inasemekana kwamba ameuza sana silaha, sawa. Lakini huyu bwana Donald Trump yeye anazuia vita ili kusudi wafanye maendeleo na amani iendelee kutokea. Tuchukue mtazamo wa rais ajaye baada ya Donald Trump, atakuja na sera gani? Je, atakuja kama Joe Biden au atakuja kama Donald Trump au yeye atakuja kufanya nini ili kusudi kuhakikisha amani inaendelea kutawala duniani?
Hatuwezi kutabiri kwa sababu sisi sio manabii, lakini kiukweli ni kuwa hapa ni vyama viwili vinapokezana, Republican na Democratic.
Yeah.
Democratic tunaojua wale ni wazee wa fujo. Wakiingiaga madarakani vita vitatokea tu. Wakiingia madarakani fujo zitatokea maeneo mbalimbali. Republican wao sio, hawapendi sana fujo kwa sababu wao kwanza unajua Republican ni chama cha matajiri.
Yeah.
Tofauti na Democratic. Democratic wale watoto wa mbwa wale. Kwa hiyo manake unaona yani wanatumia vita kupata nini? Kupata faida. Tofauti na nini hawa Republican. Kwa hiyo hii haitokani tu na mtu tu peke yake, lakini pia misimamo ya chama kama chama. Maana Republican hawanaga sana historia sana ya vita vita. Vita wamepigana hawa marais waliopitia kwenye chama cha Republican, lakini hawa Democratic hao ndo wakina Obama hawa wazee wa kuliamsha dude hao. Maana hawa ndo nakwambia watoto wa mbwa hao. Maana hawa sio matajiri, na utajiri wao unategemeana na nini? Na vita. Maana vita ujue ni biashara. Vita mtauza silaha, Vita mtauza madawa, vita mtauza chakula, vita mtapata wafadhili na fedha nyingi pia vile vile mtakusanya. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa Donald Trump yeye kwa msimamo wa chama chao cha Republican ni kuwa hawataki vita.
Sasa nimeshindwa kuelewa hapo kwamba Democratic ndio wao ndio vinara wa kuongoza fujo duniani. Sasa Democratic yani demokrasia. Ninapojadili najaribu kuitafsiri demokrasia alafu na vitendo ambavyo vinafanywa na chama cha demokrasia kule Marekani, ninashindwa kuelewa demokrasia yao ni nini? Ni jina tu au wanatafuta nini hapo?
Demokrasia si ni macho cha kuwazubaisha nyinyi huku wa Bongo, ndio maana ya demokrasia.
Yeah.
Lakini demokrasia ya kweli ni uwe na maendeleo. Umeona? Lakini wao wanajiita wao wana demokrasia. Hakuna demokrasia Marekani. By the way, ni mambo tu ya ajabu ajabu tu. Kwa sababu kama wangekuwa na demokrasia, Donald Trump ni rais wa ngapi? 47 ameingia tena.
47.
Maana alikuwa rais wa 45, amekuja kuwa 47. Sawa. Katika hawa marais 47 hajawahi kutokea rais mwanamke hata huyu.
Hata mmoja.
Tanzania huyu ni rais wa ngapi kwetu hapa? Wa awamu ya ngapi?
Sita.
Ya sita. Tuna mwanamke. Manake kwenye awamu sita tayari mwanamke yuko anaongoza. Hivi sisi na wao nani anatakiwa kwenda kumfundisha nini demokrasia mwenzake? Ni sisi ndio tungetakiwa tuwaonyeshe ni namna gani tunajali usawa. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo wale wanazuga tu demokrasia, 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 utakula demokrasia. Demokrasia hiyo waliipeleka Libya, matokeo yake ndo yakawa vile. Mimi nikushukuru bwana.
Asante sana.
Asante.
Bwana, tulikuwa na Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu, na hapa tupo kwenye channel yetu pendwa kabisa ya Ukuu wa Mwafrika. Ukijaribu kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.